Wengi nimeona wanafurahi, wananibeza, lakini kundi la watu wengi 80% wananiombea mema. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote kwa mchango wao, kwa maoni yao. Wengine wamenipa mawazo, wengine wamenishauri, wengine wamenipa pole, mashabiki zangu wamenitumia message DM, wengine WhatsApp, wengine wananipigia simu. Kila mtu ana namna yake ya kunipa pole, lakini nawashukuru wote kwa hiki mlichonisapoti. Kwa bahati mbaya sina mama wala baba, nao nimepoteza vitu vyote. Sina bibi, sina babu. Babu yangu ni mtu wa kwanza kufariki, alifariki zamani sana. Nikaja nikapoteza mama, akapotea bibi mzaa baba. Leo tena amepotea baba, na bibi yangu mzaa baba, babu yangu mzaa mama pia naye amefariki. Kwa sina bahati nzuri. Unajua wanakwambia kila tatizo linakuja na heri. Sio kila tatizo ni tatizo. Actually nilikuwa nimejitahidi kwa nafasi yangu kupambana kumsaidia babangu. Nilipambana, tulishirikiana mara kadhaa kwa sababu babangu ni mtu ambaye niko naye close sana, ni mtu ambaye niko naye muda mwingi. Kwa tulipambana, tulipambana, ikafika step mimi nikawa nguvu yangu iko chini. Na mimi sio mtu wa kusema kupigia sana simu, huwezi kupiga simu wakati bado una mali, inatakiwa uishiwe ili tuje tukusaidie. Kwa mimi nilijaribu kutafuta nilichokuwa nacho nikiuze ili niweze kumsaidia babangu aendelee kupumua tena. Kwa bahati nzuri kakangu Mwana FA alinipigia simu akaniambia no, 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 usifanye hicho kitu, huwezi kufanya hivyo wakati Wizara ya Sanaa na Mheshimiwa Rais yupo. Nikapata simu ya Ikulu direct na nikaambiwa kwamba matibabu ya pale yote yatasimamiwa, na akasimamiwa, akafanyiwa CT scan. Baada ya kufanyiwa CT scan ikaonekana kwamba stroke imempiga kichwani na damu yake imevilia kwenye ubongo. Kwa hiyo ikawa ni shida zaidi. Kwa hiyo ikatakiwa afanyiwe transfer kutoka Temeke kuelekea Muhimbili au Moi. Ndo bahati mbaya na kudra ya Mwenyezi Mungu ikatokea. Leo asubuhi majira saa 5 nilipigiwa simu nikiwa niko hapa nyumbani najiandaa kutoka niende hospitali. Nilipigiwa simu nikaambiwa bwana njoo hospitali. Sio kawaida kuambiwa hivyo, nikahisi kwamba kutakuwa kuna something. Kwa hiyo nikatembea haraka nikamwambia meneja wangu tuwai, tukampitia tukawahi. Kufika pale nikakuta tayari ndugu tayari wameshakaa, but mimi hawakutaka kuniambia mapema. Kwa nilikuta tayari ndugu washakaa na taarifa wanayo, wakaniambia, basi tukamshukuru Mwenyezi Mungu.